Jina la hadithi: Simba na Changamoto Kiwandani. Leo, simba mwenye manyoya ya dhahabu yanayong'aa chini ya mwanga wa viwandani, alikuwa amejifunza kuishi katika ulimwengu wa mashine. Kila asubuhi, alivaa mavazi ya kazi na kofia ya manjano, kisha akaingia kwenye kiwanda kilichojaa sauti za injini na harufu ya mafuta. Mameneja wa kiwanda walikuwa kondoo wadogo, wasio na hofu, lakini wenye nidhamu ya hali ya juu. Woolsworth, kiongozi wao, alimkaribisha kila siku kwa tabasamu na maneno yenye heshima. "Habari za asubuhi, Leo. Je, uko tayari kwa kazi?" aliuliza. Kila wakati, Leo alijibu kwa sauti tulivu. Kazi yake ilikuwa nyeti, kuhakikisha injini kubwa zinawekwa kwa usahihi. Alipenda kazi hii kwa sababu, ingawa alikuwa simba wa msituni, sasa alikuwa sehemu ya mfumo unaounda maisha mapya kwa watu. Wakati wa chakula cha mchana, akiwa ameketi kwenye meza ya chuma na sandwich kubwa mikononi, Fluffington alimhoji kwa shauku. "Unahisije kushirikiana na sisi, viumbe wadogo?" Leo alitafakari kisha akasema, "Ni jambo la ajabu. Katika msitu nilipigania kuishi, hapa napigania ubora. Injini ninazoweka huunganisha familia, huleta safari na ndoto." Lakini siku hiyo, utulivu ulivunjika. Mashine ya kuinua injini iliharibika ghafla, na injini kubwa ilianza kushuka kwa kasi. Hofu ilitanda, kondoo walikimbia huku na kule wakipiga kelele. Leo alisikia moyo wake ukipiga kwa nguvu, lakini hakusita. Aliruka mbele, akapanua mikono yake imara na kushika injini iliyokuwa ikianguka. Uzito wake ulikuwa mkubwa kiasi cha kumfanya apumue kwa shida, lakini hakuachia. Kwa nguvu zisizoelezeka, aliinua injini na kuiweka salama. Kiwanda kizima kililipuka kwa shangwe. "Leo, umeokoa wote," Lumpkin alilia kwa furaha. Leo, akiwa amechakaa na jasho likitiririka, alitabasamu. "Sio mimi tu, ni sisi. Kila siku tunafanya jambo kubwa." Na hivyo, kondoo na simba wakaendelea, si kama wanyama tofauti, bali kama timu moja yenye mshikamano.